السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والحمد لله على هذا الاجتماع، والصلاة والسلام على سيدنا الهادي المطاع سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ما حصل فينا النفع والانتفاع. أما بعد، يا مولدا ما أنت إلا زينة، ولكل قوم زينة في موعد. يا مولدا ما أنت إلا بهجة تولي القلوب محبة المتفرد. شهد الذكي نواله فسعى له سعيا ليدرك فيه صدق المقصد. إخواني في الله، maneno haya niliyosoma, mashairi haya matatu niliyosoma, pengine unaweza kufikiria ni Ahmad Shauqi au ya mwingine katika wale shuara ulislam, lakini si mashairi ya huko. Haya ni maneno ya mzee wetu huyu, kiongozi wetu huyu, mwalimu wetu Alhabib Al-Allama Said Ahmad Ahmad Badawi, katika mengi alioandika, na ni shair bikulli ma yahmilu lafdhu min maana. Ya maulidan ma anta illa zinatun, maulid hukuwa ila ni pambo. Walikulli qaumin zinatun fi maw'idi. Ya maulidan ma anta illa bahjatun, maulid ni utisho. Tuli alquluba mahabbata almutafarridi. Maulid au bahaja hii ambayo kwamba ni maulid hutia katika nyoyo mahaba ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni kweke katika hali zake zote. Kisha akaendelea akasema, shahida dhakiyu nawalahu fasaa lahu sayan liyudrika fihi sidqa almaqsid. Ule mwenye akili ameona vibao vya maulid, ule mwenye akili ameona faida ya maulid, ndio akayatapilia kule yalipo, akahudhuria wa kulluhu adab, akahudhuria wa kulluhu ihtiram, akahudhuria wa kulluhu hubbu, ili apate yale matunda na yale mazuri ambayo yapatikana katika majalis kama haya. Ikhwani fillah, wakati umekuwa ni mrefu na sisi ni vijana, hata kama tunaonekana tuna mili. Ule mmoja siku moja aliniuliza, mbona ni walimu nyote ni wanene mna matumbo? Nikamwambia kwa sababu tutakuwa maspika mazito. Sasa kama tutakuwa ni mahafifu hatutaweza kuyabeba. Angalia hapa mzigo uliopewa. Sasa kama ni mwepesi unaweza ukaanguka. Tumehudhuria katika hafla hii. Mimi Said Ahmad ametoka hapa Al-Muhajir, ambaye alipewa jina la Ahmad Al-Muhajir na yamepatikana maana ya Ahmad Al-Muhajir. Ndio Sheikh Abdallah bin Saleh bin Jabir bin Qasim Al-Farisi, kasida aliyoandika Mirthati Al-Habib Saleh bin Alawi bin Abdallah Jamalul Layl, na ni kasida muhimu sisi tuielewe, na wale ndugu zangu walioandika tarehe ya Al-Habib Saleh ilikuwa ni uzuri kasida hii waiandike ili wale wasioelewa wamuelewe Sheikh Abdallah Saleh alifanya nini kwa Al-Habib Saleh bin Alawi Jamalul Layl. Alipoandika mirthati yake akasema, baada albahau wa fujia alislamu idh mata muhyi dinina fi Lamu mata at-taqiyu as-sayyidu as-sanadu alladhi kallat bidhikri jamalihi al-aqlamu. Akaendelea Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi katika kumzungumzia Al-Habib Saleh katika mirthati hii mpaka akasema, inna at-tafaula fil asami sunnatun fatafaalu fil khairi ya man namu. Atafaul, kupiga fali katika majina, kijana kumpa jina zuri, kijana kumpa jina la kupendeza, kijana kumpa jina la kheri ambalo kwamba yadullu ala alkhair, ni sunna hii. Yasema Sheikh Abdallah ibn Salih Al-Farisi, inna at-tafaula fil asami sunnatun Fatafaalu fil khairi ya man namu, ndio Sayyid Ahmad al-Muhajir amepewa jina ambalo kwamba lilikuwa na fali nzuri ya hijra, na yeye fali ile amekuwa nayo ya hijra. Na napenda kuifahamisha hadhara kwamba Sayyid Ahmad huyu mimi ni katika waalimu zangu. Sayyid Ahmad mzee mwenyewe, Sayyid Ahmad al-Muhajir ni katika waalimu zangu ambao kwamba nina walimu mpaka sasa karibu 30, wengine wamekwenda mbele ya haki, Mungu awarahamu, wengine mpaka sasa bado watusomesha al-Allama Sayyid Ahmad al-Badawi, lakini yeye amenisomesha pia Sayyid Ahmad. Nilikuwa na rahalati za kwenda Lamu kumkusudia yeye na wengine kusoma kwao, na nimesoma kwake, na mimi ni katika wanafunzi wake vile vile. Namaliza kwa maneno haya. Al-Habib Ahmad ibn Zaid bin Alawi Al-Habshi mwenye Ar-Risalatu Al-Jamia, mwana wa chuoni katika wanawazuoni wetu wa tariqa wakubwa, mwana wa chuoni katika Ali Baalawi wakubwa kabisa, aliozaa mwaka 1069, aliyekufa mwaka 1144. Huyu bwana ana maneno haya ambayo namalizia, asema tariqatu sadati Ali Baalawi innama hiya al-ilmu wal-amalu wal-wara'u wal-khawfu min Allah azza wa jalla wal-ikhlasu lahu azza wa jalla.
صلوا على النبي.
Tariqa hii tariqati Ali Baalawi. Al-Habib Ahmad bin Zaid bin Alawi al-Habshi asema tariqatu sadati Ali Baalawi, tariqa hii asada mabwana katika Ali Baalawi, innama hiya al-ilm, ni ilmu kwanza, wal amal, na amal thaniyan, wal wara, na wara kujichunga, wal ikhlas, wal khawf min Allah, wal ikhlas lillahi azza wa jalla. Tariqa yetu yote ya Ali Baalawi ni vitu hivi vitano. Na kwa bahati maneno haya ambaye Sayyid Ahmad bin Zain bin Alawi al-Habshi, Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumayr, ambaye bado yuko hai, yuko Madina, ameyasherehe maneno haya kwa urefu, kwa upana katika kitabu chake ambacho kaitwa Al-Manhaj Sawi. Ndugu zangu tuliohudhuria, tukiwa sisi ni wana tariqa na tariqa yetu ni Ali Baalawi, basi yatakatuelewe haya mambo matano ni muhimu sana: al-ilmu wal-amalu wal-wara'u wal-khawfu min Allah wal-ikhlas lahu azza wa jalla. Al-ilm, kwanza ni ilmu. Tariqa imehuika kwa ilmu. Leo tuangalie mfano wa karibu, tukiangalia Masjidu Riyadh Lamu, ambao ndio makumbuko ya wazee wetu, ni kitu gani kilichotangaza? Ni ukubwa wa jengo, labda kwamba Riyadh ni kubwa sana? La, ni ilmu. Kwa hiyo tariqa itahuika tukiwa sisi tutashikamana na ilmu. Tariqa itakuwa tumeingia kwenye matatizo ikiwa sisi tutakuwa mbali na ilmu. Na cha kusikitisha ni kwamba wana tariqa wengi tumekuwa mbali na ilmu. Ilmu ndiyo msingi mkubwa, ilmu ndiyo asli katika tariqa, ilmu ndiyo sifa ya kwanza ambayo kwamba takikana tuwe nayo, na nyingine kisha tutayakamilisha, sitaendelea ili tupate sherehe zaidi na maani zaidi kutoka kwa mlezi wetu, kiongozi wetu Al-Habib Ahmad Badawi. Kama tumepata falillahi alhamdu, kama tumekosea hapa ndio mahala pa kurekebishwa. Wassalamu alaikum wal afwa.